Wa Makanisa Mchungaji Dedan Bakule, naomba niyapokee maandamano haya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tunayapokea sasa. Basi tutaingia kwa shamla shamla kama mlivyo.
Naomba kaa popote, utawaona wenzako baadaye, utaama kama inawezekana. Naomba tukae kwenye utulivu, popote kaa, ukiwaona wenzako, isipokuwa kama mnaimba, naomba mkae eneo moja. Ukishaingia ndani, naomba utulivu tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumaini letu. Makofi mengi kwa Kristo ambaye ni tumaini letu. Ninalo jukumu moja tu la kumkaribisha katibu wa Umoja wa Makanisa kwa ajili ya ratiba inayoendelea. Kwa heshima baba, naomba nikukaribishe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimewasikia mlikuwa mnaharibu salamu ya kanisa la RC tukisema tumsifu Yesu Kristu na sio Kristo. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Bwana asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mungu ni mwema kila wakati. Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunaosimama hapa tusiwe tunaangalia tu chini hapa, kuna wengine wako juu kule. Huko juu, Bwana asifiwe. Walikuwa hawajui kama wana wenzao juu. Mheshimiwa Daktari Roda, mchungaji wa usharika huu wa Mji Mpya, tunakushukuru sana kwa kutukubalia kwamba kina mama leo wakusanyike hapa. Kwa sasa naomba nikukaribishe ili uweze kufungua maombi haya ya dunia ya mwaka huu wa 2026 kama alivyoyakubali Mungu. Mpigieni makofi na vigelegele Mheshimiwa msaidizi wa Baba Askofu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza watu wakae pamoja tena kwa umoja. Tena leo wanawake wakae pamoja kwa umoja. Mungu awabariki sana. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana, nipandishe Bwana, e Bwana, neno Jina langu naitwa Mchungaji Peter Makalla, msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Morogoro, na kwa niaba ya baba askofu wa Dayosisi ya Morogoro, Mchungaji Pindua, anawapa salamu nyingi sana. Ametuma salamu nyingi, amesema wape salamu nyingi kina mama wote, maana tunajua umoja wa makanisa unajumuisha kina mama wote, lakini na sisi leo kama alivyosema katibu wa umoja wa makanisa, mnapozungumzia sana habari za kina mama, msisahau kwamba kuna baadhi ya kina baba pia wamekuja kuwaunga mkono. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anawasalimu sana na anatuma salamu za upendo. Na mimi nimeona niwape neno moja tu kabla ya kuwakaribisha, ile Zaburi ya 68 mstari wa 11 ambao anasema wanawake wanaotangaza habari njema wanafananishwa na jeshi kubwa. Wanafananishwa na jeshi kubwa. Kwa hiyo wanawake ni jeshi kubwa, na kweli, na hii haina mjadala. Maana nikiangalia kina mama watupu na sisi kidogo tumetia kama hivi maua ua. Kwa hiyo ninyi kina mama mnaaminika na mnaaminiwa. Biblia inawaamini, lakini hata jamii, kwamba sema ukiona maendeleo yoyote ya mwanamume basi nyuma yake yuko mama. Sasa sijui kweli, tutajadili siku nyingine. Lakini inawezekana ikawa kweli au isiwe kweli. Lakini ninachotaka kusema, ukimuelimisha mwanamke au ukimuelimisha mama, umeelimisha jamii. Sisi kina baba sehemu nyingi tunarukaruka huko na kule. Kwa hiyo jamii tunaitegemea iwe shaped na kina mama ambao ninyi ndio mna nafasi kubwa. Kwa hiyo leo mnapoingia katika siku ya maombi, najua mnaombea mambo mengi, lakini msiache kuombea familia, msiache kuombea kanisa, msiache kuombea nchi yetu. Mlilieni Mungu, maana anasema wanawake wanaomboleza. Tumpate wapi mwanamke kama huyu, kama ninyi mnayoomba na kuomboleza na Mungu akasikia. Kwa hiyo kilele hiki sio kilele, amini, siku hii maalum ikiwa tarehe 6 ambayo ninyi mmekusanyika hapa kwa ajili ya maombi tena kidunia na sehemu nyingine huko na huko. Sisi Morogoro tumekusanyika pamoja, madhehebu yote, Teki wapo, CCT wapo, na wengine sio Teki wala CCT, lakini wapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi yenu hayo mtamulilia Mungu na kuomba, basi msiache kuombea na hayo mambo ambayo nimeyataja. Basi na mimi kwa niaba ya kanisa nipende kuwakaribisha wote katika usharika huu wa Mji Mpya. Jisikie mko nyumbani, kuna usalama wa mwili na roho, maana mapepo hayapo kwa sababu wachungaji wapo, lakini pia usalama wa mwili, maaskari au ulinzi upo. Kwa hiyo tuko free kimwili na kiroho. Mungu awatunze, awabariki. Naomba tusimame. Zaeni matu mema yetu Tuombe. Mungu mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo, siku ambayo ni maalum kwa ajili ya kina mama kuja mbele ya madhabahu yako na kukusanyika kwa pamoja na kuleta maombi yao mbalimbali. E Mungu mfalme wa mbingu na nchi, ukayasikie, ukayasikie kama ulivyosikia maombi ya wengine wote ambao ni watu wa Mungu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili la leo. Mungu, tunajua katikati ya wamama hawa wamewekwa vipawa vingi, ukavitumie kwa utukufu wako. Na leo tunapokwenda kuadhimisha siku hii kidunia, Mungu uso wako ukawe pamoja nasi, lakini ukawe pamoja na kina mama hawa, kawape hekima, uvumilivu, upendo, yote atakayofanya yakapate kibali machoni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya jina lake Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Basi kwa sala hiyo tangaze rasmi, ninafungua rasmi siku ya leo ya maombi kwa ajili ya kina mama duniani kote kwa ushirika huu wa Mji Mpya, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mketi.